Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Okay, naitwa Madison Julius Mwambapa, ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa Mejam Farming Investment, ambao kama vijana tumekuja katika eneo la Nane Nane na tumeshuka kwenye banda la wizara kwa lengo la kuunga mkono juhudi ya serikali kupitia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwenye program ya BBT, yani Building Better Tomorrow, ambayo lengo ya hii program ni kuwashika mkono vijana ili kuweza kama vijana nguvu kazi kuleta nguvu na tija kwenye kilimo. Sasa sisi kama Mejam Farming Investment tuko banda la wizara kwa lengo moja la kuinspire vijana wenzetu na kuona kwamba serikali imeamua kutushika mkono moja kwa moja, imeamua kupambana na sisi na kuhakikisha tunasonga mbele, sekta ya kilimo inapanda mbele na tunaleta matokeo chanya ya kilimo, kwa sababu tunaamini asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania wanaishi kwa sekta ya kilimo. Lakini uzuri wa hii program ya BBT inataka kubadilisha kilimo kuwa biashara, na ndio maana ajenda ya 10/30 inasema kilimo ni biashara. Ili vijana tuweze kufanya kilimo biashara na tujiajiri, lazima tuunge mkono juhudi za serikali na tuweze kupambana. Mfano, sisi Mejam Farming Investment tunalima mpunga, ni mchele mzuri kutoka Mbeya ambao tunazalisha wenyewe na tunauza katika nchi zetu za jirani ikiwepo Nairobi pamoja na Malawi. Sasa tunafikiria tukishirikiana na serikali tunaweza tukainspire vijana wengi na tukafanya kwa ukubwa zaidi kuishika mkono serikali. Mwisho kabisa, kwa upande wangu napenda kutoa shukrani za dhati kwenye serikali ya awamu ya sita kupitia Wizara ya Kilimo ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Hussein Bashe na Mheshimiwa Rais. Wamekuwa bega kwa bega na sisi kama vijana kutuhamasisha na kutufanya tuweze kufanya kilimo kiwe sehemu ya maisha yetu na vijana tuweze kunufaika na sekta hii ya kilimo. Kwa siku ya leo tunashukuru sana serikali kwa uzinduzi huu wa BBT program. Karibu manager.
Kwa jina naitwa William Mambogo, ni mwenyeji wa Mbarali. Nashukuru sana kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwa kutuwezesha vijana kuja katika banda la Wizara ya Kilimo. Nashukuru sana. Kuna changamoto nyingi ambazo tunazipata ndani ya wilaya yetu ambayo ni wilaya ya Mbarali. Changamoto kubwa, tunashindwa kupata skimu ambayo inawezekana ikaboreshwa, ambayo inaweza kutusaidia ndani ya bonde letu la Mbarali kuendeleza kilimo chetu. Asante sana.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.